Nyota ya muziki hana. Kuwekeza pesa, watu hawawekezi pesa.
Unasema ni love bite.
Na Lavalava unajua anajua kuimba. Ay. Wallahi nasema Lavalava ni mwanamuziki anayejua kuimba kuliko Dynamo. Yaani Dynamo kazidiwa na watu wengi sana. Sana zaidi ya sana. Lakini ndio hivyo, Dynamo anajua labda nikitia pesa hapa mimi nitapotea. Na ndio tena Lavalava anakuambia Dynamo anajua kwamba akitia pesa hapo wewe usimame juu. Ujulikane, yani atie pesa asaki uhakika. Anajua utamfunika. Kwa hiyo ndio maana hapa sitii pesa hapa.
So unataka kusema Lavalava anaweza mshinda Mbosso?
Tukisema ukweli Lavalava anajua kuimba brother. Mimi ni Mtanzania na wale wasanii nawajua. Lavalava anajua kuimba. Umeona? Mbosso sijui, yani Lavalava anajua kuimba sana. Sana zaidi ya sana. Umeona? Anamzidi Dynamo mara mbili. Na ndio maana Lavalava ngoja ni kama huku sifanikiwi na huku ngoja mimi nife na mzungu wangu. Yuko na mzungu anazurura naye huko mitaani, utamkuta mara yuko huku wameshikana mikono tu anazurura tu, hawana pa kwenda. Wako mitaani wanazurura tu na mzungu wake.
Anasema kuwa amekuwa akihangaika sana na mapenzi, kwa hivyo nimeona ni poa apotelea USA.
Na mziki kausahau kabisa. Wazungu wanatuharibia sana wasanii wetu wa Tanzania. Wazungu wanatuharibia.